Vizuri, na pili tuendelee kumwandika Sheikh Hassan bin Ameir. Katika kitabu Dr. Zidi kaeleza sana, kachambua vile vitabu vya Sheikh Hassan bin Ameir, nini amefundisha mle ndani, nini kaandika. Alafu akaja katika maisha yake, katika mchango wake wa kupigania uhuru wa Tanganyika. Haitoshi, nyinyi wanafunzi mna dhima na nyinyi vile vile kumwandika Sheikh Hassan bin Ameir. Mimi hapa, hii ni mara yangu ya pili kuja hapa kumzungumza Sheikh Hassan bin Ameir, na nakumbuka siku nakuja hapa nimekutana na Mheshimiwa Ali Mzee Ali uwanja wa ndege, akaniuliza Mohamed, unakwenda Zanzibar? Nikamwambia nakwenda Zanzibar University, nakwenda kumzungumza Sheikh Hassan. Akaniambia na mimi nakuja, na sitakuja peke yangu, nitakuletea na mjukuu wake. Na kuna mjukuu wake mmoja siku moja kanipigia simu akaniambia, Mohamed, vipi bwana? Nani kakwambia babu yangu mimi naitwa Sheikh Hassan bin Amiri? Babu yangu ni Sheikh Hassan bin Ameir. Nikamwambia bwana, utuwe radhi, sisi ndimi za Kizaramo hizi bwana. Dar es Salaam nzima, Tanganyika nzima kulokena ni Sheikh Hassan bin Amiri, Sheikh Hassan bin Amiri. Ye Amiri ndio wewe unaisema, lakini mimi nikiandika naandika Amiri. Lakini katika matamshi uteleza tu ukisema Amiri. Na ndugu yangu pale ataniwia radhi, atajua. Lakini Musa akaniambia akasema, Mohamed, mimi kitu kimoja nakupenda. Wewe unampenda babu yangu na umemwandika sana. Nataka nimalize mazungumzo haya kwa maneno ambayo aliniambia mwalimu wangu Ali bin Abbas. Ali bin Abbas aliniambia, Mohamed, mimi najua unampenda Sheikh sana Sheikh Hassan bin Ameir, kwa sababu mimi nilikuwa mwanafunzi wake mkubwa. Sheikh Abdalla Chaurembo alikuwa na darasa kubwa sana la tafsiri ya Qur'ani pale msikiti wa Mwenye Mangara Mtoro, na darasa linajaa kama unavyoona hivi hapa. Akaniambia, usisikitike Mohamed kwa kupata kuhudhuria darasa ya Sheikh Hassan bin Ameir, lakini nakwambia kitu kimoja, jinsi unavyomwona Sheikh Abdalla Chaurembo anavyosomesha, kuanzia sauti amemwiga mwalimu wake kila kitu, kila kitu, na kuja vile vile darasani na full scape moja tu. Sheikh Hassan alikuwa anakuja darasani na full scape moja hii hii, basi pale atatua reference na cross reference. Akanambia Abdalla Chaurembo amemchukua mwalimu wake kwa mkono, hakumwacha kitu, mpaka ile sauti anayodarasishia ile si sauti yake, akisema asemi vile, ile sauti ya mwalimu wake Sheikh Hassan bin Ameir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir! Basi ni kwa mukhtasari tu ya mzee wetu Sheikh Mohamed Said ambaye amesafiri kuletwa Zanzibar, aliyekutufahamisha nani Sheikh Hassan bin Ameir kama alivyomzungumza Sheikh Hassan bin Ameir. Ukitaja Zanzibar wanavyuoni, basi kama humjamtaja yeye bado hujawataja wanavyuoni. Yeye mzaliwa Makunduchi kama tulivyosema, na kaburi lake liko kila baada ya muda huwa tunaenda kulizuru kwa Jalali pale, kwani alikuwemo pia katika tarika. Bwana yule alikuwa mcha Mungu sana kupindukia kwa sisi tuliokuwa tumepokea kutoka na hawa waliopokea kwake. Mimi nimepokea kwa Sheikh Habibu Alikombo ambaye yeye kapokea kwa Sheikh Amir Tajo. Sheikh Amir Tajo kachukua moja kwa moja kwa Sheikh Hassan bin Ameir. Haidhuru na mie kwa Sheikh Amir Tajo niliwahi kusomeshwa mambo ya sharia kidogo, lakini sijinasibu, mimi nimepitia zaidi kwa Sheikh Habibu Alikombo. Hao ndio wamechukua na mpaka lile juba akavishwa yeye Sheikh Habibu Alikombo kutokana na Baadhi ya urithi aliokuwa amepata kutoka na huyo bwana ambaye anatajwa hapa, Sheikh Hassan bin Amir. Labda anaweza kukupa kitu kimoja tu kaondoka nacho kama utaweza kufanya. Sheikh Hassan bin Amir yale majina 100 ya Mungu ile Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, hayo mpaka inafika mwisho jina la mia ile Sabur. Yeye katika uradi wake wa kila siku alikuwa na tasbihi ya 1000. Kwa hiyo anaanza Ar-Rahman, Ar-Rahman, mpaka inamaliza 1000, halafu ndo anaanza Ar-Rahim, Ar-Rahim. Kwa hiyo kila siku majina 100 yale mara 1000 ndio uradi mmoja wa Sheikh Hassan bin Amir. Hatukupi mengineo ukaja ukaiga ukaja ukaingia kichaa ikawa sababu sisi ndio tulokuharibu. Usije ukaigiza hayo. Hawa watu daraja yao ilikuwa kubwa kabisa. Tuombeni dua ile ya kabla hatujaanza ya Sheikh Hassan Sheikh, nisome kusoma dua.
ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا رب قد ضاق الخناق وما لنا، الله يا رب قد ضاق الخناق وما لنا، خطب القلوب وحادثات زماننا، خطب القلوب وحادثات زماننا. الله يا رب قد عز النصير وما لنا، يا رب قد عز النصير وما لنا، إلاك نرجوه لكشف كروبنا، إلاك نرجوه لكشف كروبنا. ربنا إنا توسلنا بمن، يا ربنا إنا توسلنا بمن، بهداك للدين القويم هديتنا، بهداك للدين القويم هديتنا، المصطفى المختار من فاق المصطفى المختار.
Karibu tunafikia upeoni kwa shughuli yetu hii. Nimpongeze sana Profesa Isa Haji Zidi kwa kazi nzuri aliyokuwa akifanya. Kitabu hichi rasmi kitazinduliwa sasa hivi na mgeni wetu Sheikh Mohamed Said kutoka Dar es Salaam, ambaye kwa hapa katika uwanja huu hakuna aliyokuwa na mapenzi makubwa zaidi tunaona, Mungu ndo anojua, kuliko yeye. Manake baada ya kuzungumza ilikuwa nafikiri anajaza kikombe kwa machozi, zile khawasi na fahati za bwana huyu kumtaja katika watu wa kheri. Alafu Makunduchi wamepita watu wengi wanavyuoni ambao walikuwa wengine ni makadhi wakuu kama Sheikh Fatawi bin Isa, kuna Sheikh Haji Abdallah Semeni radhiallahu anhu, kuna Sheikh Musa bin Qasim kule, kuna Sheikh wa Tarika Sheikh Ramadhan bin Jafar, kuna Sheikh Mahmud bin Kombo, kuna Sheikh wetu Murabina Ustadhuna Sheikh Muhammad Nasr Abdallah Al-Qadiri, huyo akiitwa Malisawa, huyo ndio aliotupa ijaza sisi Sheikh Muhammad Nasr. Huyu naye vile vile alikuwa na manakibu makubwa ambayo hata Nyerere alimpeleka wapi kule Umarekani kwa balozi, akampeleka Canada, Sweden, akamalizia Egypt. Kwa hiyo naye alikuwa katika watu miongoni wao pia ni wazaliwa wa Makunduchi. Kutokana na hayo inaonyesha wazi wazi na profesa sasa hivi Sazidi tunamwona kama kawaida hivi, lakini baadaye akisha kuondoka huyo, hilo tabu lake atuandikiwa itakuwa sio la kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tunamwona kama kawaida, tunamchezea chezea wale waliopata baraka hasa wakasomeshwa naye, kachukua kama alivyochukua hawa waliokuwa wamechukua. Tulisema katika ratiba yetu tutakuwa mtu kama anataka kuchangia kidogo au ana swala pahali hajapafahamu, ziko dakika 5 hizi. Pengine tunaweza nafasi tukampa mwanamume mmoja, mwanamke mmoja, na huku tunatizama saa. Kama hamna ya kusema mimi nayo. Bismillah, nafasi kama kuna swala, kuna habari zozote. Mabwana ndio hawa hapo. Asante Sheikh Rashid Al-Fatah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, ni mmoja kati ya watangazaji wa Al-Fatah TV Online. Kwa muktasari kabisa, nitoe shukrani walioandaa event hii, hasa kwa kizazi hiki kuja kusikiliza sehemu ya simulizi ya miongoni mwa wanazuoni ambao Zanzibar au Tanzania tunajivunia wanazuoni kama hawa kupita katika ardhi zetu. Nitakuwa na maswali mawili, lakini moja itakuwa pendekezo. Sheikh Mohamed, tunajua kazi ambayo ameifanya almarhum Sheikh Hassan bin Ameir Tanzania na nje ya Tanzania ni kazi kubwa sana. Hatukusikia sehemu ya changamoto ambazo alizipitia. Bila shaka kwenye kazi hii kulikuwa kuna changamoto, lakini miongoni mwa ambao tumekuwa tukiyasikia na kuyasoma, alikuwa na mchango mkubwa sana katika uhuru wa Tanganyika. Kwa nini hatajwi katika baadhi ya vitabu au katika kumbukumbu ambazo zipo? Pendekezo langu tunaomba insha Allah tupate fursa tena kuwasikiliza wanazuoni wengine kwa siku nyingine, iliyofanyika leo hapa iwe ni endelevu. Leo tumefaidika katika simulizi hii na tutapata vitabu vya profesa. Kwa tunaomba akina maalim siasa na maulama na mashehe tuendelee, hasa kizazi hiki cha leo kupata fursa ya kuendelea kusikiliza simulizi na historia za wanazuoni na mabwana wakubwa ambao wamepita katika ardhi hizi. Na mimi niambie vijana wenzangu, tukisikia Zanzibar ilikuwa inaitwa Maka Ndogo, basi ni kwa neema ya wanazuoni hawa ambao leo tumesikia kidogo kwa Sheikh Hassan bin Ameir. Kwa hiyo tunakuombeni wazee wetu na mashehe zetu na walimu wetu, kwa kuna utaratibu ili mturithishe historia hizi za maulama wakubwa ambao wamepita katika ardhi hizi.
Naomba kuwasilisha. Asante.
Shukran Sheikh Rashid bin Salim, sisi tunakuita Fatah kutokana na kazi yako nzuri unakwenda mpaka vijijini kuwatafuta vizee waliokuwa na hali dhaifu ili watambulikane na matajiri. Alhamdulillah, wakawa wanawasaidia katika kazi zako nyingi ambazo unazifanya. Nakumbuka hata mimi waliniita katika kituo chako kwa ajili ya Sheikh Habibu Alikombo kuja kumweleza. Alhamdulillah, nashukuru kuirusha live ile. Nafikiri rekodi mnazo na hilo unalolipendekeza inshallah tutalifanyia kazi. Lakini inabidi tumtafute. Wanasema kule Misri kule anasema idil aishi lil khabaz, mpelekee ule unga msokotaji mikate, mkandaji mikate, idil aishi lil khabaz. Kwa hiyo inabidi umpate ule proper person who can elaborate, elongate, elucidate concerning the history of those scholars, katika kueleza habari hizo za wanavyuoni wa hao hali ya juu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hayo. Mimi nitaka nieleze tu hichi kitabu muhimu wake sana. Eti Dr. Profesa Isazidi anasema hichi kitabu 5,000. Nikamuuliza kwani na hata ule wino tu ili atoe vingine. Ambia kitabu hichi cha mwanachuoni mkubwa hichi cha kwa uchache 15,000 20, lakini anauza hata 5,000. Basi mimi sijui vyote nivinunue alafu nipandishe bei nifanye biashara kwenye biashara. Lakini humu nakuta mengi baada ya historia. Halafu vitabu alivyotunga Alama Sheikh Hassan bin Ameir inaitwa Aqdi al-Akyan ala Maulidi al-Jilani, kuna Wasilatu Raja Sharhu Safinat an-Naja, kuna Fathu al-Kabir Sharh al-Mukhtasar as-Saghir, Madarij al-Ula Sharhu Tabaraka fi al-Ula, Maslak al-Muhtaj ila Bayan Istilah al-Minhaj, na Lidha Limaani al-Asma'u Sharhu Atyabu al-Asma'u. Haya ni katika jumla ya baadhi ya vitabu alivyotunga Sheikh hata alipokwenda Al-Azhar Sharifu kwa Waarabu wenyewe, heshima waliokuwa wamemwekea bwana huyu Mswahili kutunga vitabu kama hivi vya Kiarabu na hali ya ufasaha, kama vile Sheikh Suleiman Al-Alawi ambaye aliandika kitabu, aliandika barua tu. Ilikuwa Dr. Muhammad Mansur kashazuiliwa asiingie darasani, lakini kwa ajili ya barua, karatasi moja tu ya barua aliyoandika Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi anasema nimezuiliwa mwalimu wangu. Alipoiandika hiyo barua, alipofika wale maprofesa kutizama ile barua, anasema jamani, mnamzuiaje huyo mwanafunzi? Nimemsomesha mimi, kapitia hivi na hivi. Ile lugha iliyoandikwa kwenye ile barua, wale waliitana wakapanda mpaka kwa mkuu wa chuo, wanaulizana kitu gani, mpaka Dr. Mohamed Mansuri akawa na wasiwasi, akasema sijui nimefanya kosa gani, Sheikh Suleiman kaandika kitu gani? Mwisho akamuita, huyu nani? Akasema mwalimu wangu. Nani ya Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi? Kakusomesha Muslim Academy Zanzibar huko. Yeye Mwarabu huyu kasoma chini katika Kiarabu, akaambiwa ni huko huko Zanzibar tu walikotoka wanavyuoni wakubwa. Anasema kesho anza kuingia darasani, tulikuzuilia usiingie. Lakini ikiwa huyu tumekaa tumetizama hii barua tu ameandika fupi, kaingiza fani 13 za lugha hii ya Kiarabu, sisi hatuwezi kufanya hivi kwa ajili ya kibarua hichi, basi ndio certificate yako ya kuingia darasani. Ndivyo hivyo alivyokuwa Sheikh Hassan bin Ameir kupokelewa kwake huko nje. Said Omar Abdallah Msaada mwenye baraka, naye katika watu waliokuwa wakitambulikana duniani, kila mmoja na manakibu yake. Yeye alipokwenda alisilimisha wengi kama Sheikh Hassan bin Ameir alivyofanya kwa jitihada yake. Sheikh Hassan akazidi zaidi, maana aliingia huko Burundi kwa Dr. Mpawenimana. Kote alifika huko. Kwa hiyo bila shaka ile hesabu yake ni kubwa zaidi. Lakini na yeye Said Omar Abdallah alipokwenda Marekani alitoa hutuba kubwa kwa lugha yao, yeye alikuwa akijua lugha tano. Mwisho mmoja akamwambia Omar, I'm ready to come in Islam, but I can't leave my bottle. Mimi niko tayari nije katika Uislamu, lakini chupa yangu tu isizuiliwe. Chupa gani hiyo jamani? Ya ulevi, intoxicant. Akaambia come to Islam with your bottle. Watu wakamlaumu sana Said Omar Abdallah Msara, kwa nini anamruhusu kafiri aje katika Uislamu? Akaambia mwachilieni. Baada ya muda mfupi tu alizivunja chupa zile za ulevi na nini, akawa Muislamu mzuri, watu wakashangaa. Said Omar akaambia walikuwa hawajaiona ile aya, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu na maovu. Haya, swala upande wa wanawake, jilazimishe hivyo hivyo sababu yako. Asante. Ushawashafurahi zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Khadija Juma, natokea Al-Fatah TV Online. Sheikh Mohamed Said alipokuwa akizungumza wasifu na nafasi ya mwanazuoni huyu, nikagundua kwamba kuna siri kubwa ambayo imejificha, lakini pia kuna mambo makubwa ambayo yalifanyika na wanazuoni lakini hayasemwi, kwa maana ni ukweli ambao unafichwa. Natamani kujua Profesa Issa Zib, unatarajia kitabu hiki kiwe na mchango gani katika kujenga historia sahihi ya harakati ambazo zilifanywa na wanazuoni? Lakini pia kuandika kitabu ni swala moja, vitabu vingi vinaandikwa vinaishia tu library, havileti impact katika jamii. Ni mbinu gani ambazo mtazitumia kitabu hiki kisiishie tu Zanzibar, bali kifike pia Tanzania bara na kilete impact kubwa kwa jamii? Naomba kuwasilisha, asante.
Ni mchango gani dokta ukahangaika usiku na mchana unaandika kitabu hichi mpaka leo kinatolewa? Unategemea watu watafaidika na kitu gani? Hiyo ni moja katika hayo maswala aliyokuwa ameuliza. Tunaomba
Naam, asante. Kwa muhtasari ni kwamba faida nishaanza kuzipata, kwa sababu kwa kweli baada ya kuandika mswada wa mwanzo tu, basi mambo yangu mengi hasa ya kusoma yale yakafunguka yani wazi wazi. Ukienda pahala kufanya interview na kushapita tayari kabisa. Kwa hivyo nilizungumza juzi kwenye masters nilipia dola 5,000, lakini PhD nilipia dola 1,500 baada ya kutoka kitabu hichi. Yani kuna baraka nyingi. Huyu shekhe hakuwa wa kawaida, maanake alikuwa mtu ambaye ni mwingine kabisa, na naamini kama mtu atasoma hasa akafuata njia zake basi, lakini pia watu kama watafuata mtindo wake wa maisha watafanikiwa duniani na akhera, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, ni mlezi mzuri, mtu ambaye anajali watu takriban wote. Alikuwa ni mtu mwema, si jamaa zake, lakini mpaka huko Burundi, Rwanda huko ambako watu milioni mamilioni wamesilimu, basi alikuwa ni mtu ambaye akisaidia watu sana na akionyesha njia za kupita. Na hata kuna kipindi alipata mtihani kidogo, nadhani pale baada ya kuhamishwa Tanganyika kuja Zanzibar, alipata tabu kidogo, alikuwa na shida ya macho kidogo, baadaye akawa haoni, na wakati mwingine alikuwa anakosa msaada fulani, lakini anaweza akakaa sijui nani analeta, lakini baada ya muda fulani akaona mambo yashakuwa mazuri. Naona baadhi ya barua zake alikuwa huandika vile vile, kwa sababu ni binadamu. Anamwandikia rafiki yake mmoja, alikuwa nadhani waziri wa mambo fulani hapa Zanzibar, alizaa wananchi sawa, akamwandikia siku hizi bibi yako hana hichi, hana kanga ya sikukuu, yakaja makanga mizo kwa mizo. Yani alikuwa mtu sio wa kawaida huyo. Kwa hivyo nadhani itasaidia. Lakini kwa bara kule sasa hivi Sheikh Mohamed yuko na ni muridi wa Sheikh Hassan bin Ameir, kwa hivyo tunashirikiana, anasaidia sana. Hichi Sheikh siasa uchokozi, eh? Siasa jina lako uchokozi, sio jina lako Sheikh siasa unachokozwa maana yake uchokozi. Kwa hivyo Sheikh Hassan bin Ameir ni mtu ambaye ana mambo mengi sana sana sana, inabidi wewe kisome tu. Ukisoma hichi baada ya wiki moja utapata kule bara shekhe hakipungui 10,000 kitabu hichi.
Na havikai, anaambia lete vingine, lete vingine. Hapa umesema 5,000, maana hapa ndo tunajua na hali zetu za uchumi. Kwa hivyo nadhani bora ukipate au japo wawili mkachangia kimoja. Nadhani kwa mwanafunzi ni bora akipata kitabu hicho, atanufaika na mengi. Asante sana.
Asante sana. Mimi ndo nitamani kiuzwe 10,000, lakini tena kwa kuwa mwenyewe ushasema hivyo hata sina nchi hapa. Ungenipa pembeni pembeni ningeuza 10,000. Sasa mnaweza mkatazama,
Baada ya kupateni kijana mmoja ndo Haji hapa, Haji Isa Al-Haji atasimamia. Kwa hivyo atakuja hapa mbele atasimamia.
Tunataka kununua labda kutoka, tunatamani vitabu vyote vimalize, hasa kwa kuwa ni wasomi wakufunzi na nani. Tumemaliza wakati wetu, lakini tuna bwana Chande bin Chande amesema naomba kwa hisani zenu mruhusu, wakati umekwisha, lakini nauliza swali moja tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najatukum babikum ana abukum uridu an asalakum sualan wahida. Nasema ndugu zangu na wazee wangu wa Kiislamu kwamba hii ambayo tumehudhuria hapa tunafurahia, tunahuzunika na machozi bila shaka, kama alivyosema shekhe, macho yetu yanatamani yadondoke na machozi kwa fursa ambayo tumeipata ya neema ambayo kwamba ilikuwepo katika ardhi yetu, na tumefurahia jambo hilo, tutembea kifua mbele kwa hilo. Lakini sasa kilicho nyuma yetu twasema kizazi chetu sisi sasa kitakuja furahia kitu gani kutokana na hazina ambayo tulikuwa nayo katika ardhi yetu na hali tulionayo ndani ya ardhi yetu, na inaendelea, yani haiendelei hali ya ile hazina tuliyoachiwa, inaendelea hali ya kinyume cha ile hazina ambayo tumeachiwa na maulama wetu na mashehe wetu. Mtume sallam asema al-ulama warathatul anbiya. Bila shaka maulama hawa wamerithisha mambo yaliokuwa mazuri, lakini je, kizazi chetu sisi kutokana na hali ya miji yetu ilivyo, tutakuwa twarithisha nini? Mimi napenda kuambia maulama walio katika meza kubwa watuonyeshe njia na taratibu ambayo itapelekea kizazi chetu na wajukuu zetu basi na wao waje wafaidike kupitia sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Sheikh Chande bin Chande. Kulikuwa na swala aliliuliza Sheikh Rashid Salim Al-Fatah, kwa nini Sheikh Hassan bin Ameir mchango mkubwa kama huo mpaka kusilimisha mamilioni ya watu, mbona jina lake lilikuwa halitambulikani? Kuna kitu gani Sheikh Mohamed Said? Na kuandika andikwa changamoto gani kapitia, alo moja mbili watu wajue.
Mwaka 1953, kuanzia mwaka 50, ile kamati ya TA Political Subcommittee ambayo Sheikh Hassan bin Ameir alikuwa ndani, walikuwa wanataka chama sasa kitoke toka taa kiwe chama cha TANU, na baada ya hapo wadai uhuru. Na hii fikra aliikazia sana Earl Seaton. Nitakushangazeni. Earl Seaton juzi juzi nafanya kipindi na mtoto wa Ali Sykes, yeye ni daktari binadamu, ni Dr. Alma Ali Clive Sykes. Akanambia zamani jioni lasir, babangu mkubwa, yani Bwana Abu Sykes, alikuwa akitoka msikitini kuswali asr, alikuwa anakuja na Earl Seaton nyumbani kunywa chai na baba Bwana Ali. Na Earl Seaton alikuwa anavaa msuli na baba safari yake wanatokea msikitini. Sasa sijui kama yule Earl Seaton alislimu au vipi, mimi sijui. Kwanza hili tu kwanza leo nalisikia. Earl Seaton aliwaambia ile kamati, nyinyi mkibakia na Waingereza watakuwa hangaisheni sana, lazima ikichama sasa hii TANU muunde TANU na mfungue mazungumzo na UNO kuambia kama nyinyi mnataka nchi yenu. Lakini kuna tatizo hapa, nani atakuwa president wa TANU? Hamza Mwapachu anamwambia Abu Sykes. Wakati huo Abu Sykes alikuwa acting president na vile vile alikuwa secretary. Anamwambia Abu, wewe Muislamu, Hatuwezi sisi kukupa nafasi hii. Tukikupa nafasi hii, chama hichi kitakuwa inatoa picha kuwa wanaotaka uhuru ni Waislamu. Sababu yake ni sababu Wakristo walikuwa wamejiweka pembeni na walikuwa wakionywa wasiingie katika mambo ya siasa. Ni kisa kirefu, nakipunguza. Akafanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Nansio alipokuwa anafanya kazi na Mwapachu. Katoka Ali Mwinyi Tambwe, Wazanzibari wanamjua sana, anamjua sana Ali Mwinyi Tambwe. Yeye ndo alikuwa secretary wa Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, na Abdu Sykes mpaka nyumbani kwa Hamza Kibwana Mwapachu. Amezaliwa mwaka 1913, amekufa 1962. Abdu anamwambia Hamza, fikra ni ile ile kwa mimi nimpishe Nyerere. Akaambia naam. Kwa hiyo waliporudi Dar es Salaam sasa kutaka kuunda chama cha TANU, lazima wapate kauli vile vile Sheikh Hassan bin Amir, kwa sababu mwaka 50 wakati wanaitengeneza ile kamati, Abdu Sykes alikuwa na miaka 26, Sheikh Hassan bin Amir ana miaka 70. Kwa hiyo unaweza kuona walikuwa wamepishana kiasi gani. Na kama Sheikh Hassan bin Amir angesema, Abdu, mimi simtaki Nyerere, historia ya Nyerere ingekuwa nyingine kabisa na asingekuja kiongozi Tanganyika. Hiki ndio kitu wanachokiogopa wao, ndio maana kila mtu anamwogopa Sheikh Hassan bin Amir, hadi mimi namwogopa kueleza pesa. Lakini hizi nimekwambieni mpate kujua Sheikh Hassan bin Amir ndio alimweka Nyerere pale Dar es Salaam kwenye utawala. Na kama mimi nasema uongo, Mama Maria yu hai, wakamuulize Mama Maria ilikuwaje. Wakati huo wanamaliza hilo, wanamchagua mwaka 53 tarehe 17 Aprili kwenye uchaguzi uliofanyika ukumbi wa Arnatoglo. Hapa akasimama Abdu, hapa akasimama Nyerere. Nyerere alipita kwa kura chache sana. Anataka ushahidi akasome kitabu cha Judith Lichtenwald inaitwa The Making of Tanganyika. Hii ndiyo changamoto ambayo ilikuja kumpata Sheikh Hassan bin Amir pamoja na Abdu Sykes, kwa sababu walipoona ile nguvu ya Waislamu wakati uhuru wakaiogopa, wakati wa kupigania uhuru wakaiogopa nguvu ya Waislamu katika Tanganyika huru itakuwaje? Lazima Sheikh Hassan bin Amir aondolewe hapa, kwa sababu huyu ndiyo kiongozi wao, ndiyo kichwa chao. Tukikata kichwa hawa wote hapa chochote. Na ndio sababu East African Muslim Welfare Society ikavunjwa na ikaundwa BAKWATA na mradi wa chuo kikuu ukafa. Imebaki historia. Assalamu alaikum.
Nafikiri Sheikh Rashid Salim utakuwa umeridhika na jibu hilo la mkato ambalo limeenda chini sana, lakini kuna masuala mengi mtataka mjiulize. Sasa kwa nini msinunue hicho kitabu? Umo ndani ya motele, utakuwa hata huna haja tena kuuliza. Utakapokinunua na wewe utawasaidia wenzio. Kuna picha kapiga Nyerere na pamoja na yeye Sheikh Hassan bin Amir. Kuna picha mbalimbali zinaonyesha ule ukurubifu na ule ukubwa aliokuwa nao bwana huu, ukija kwenye siasa na ukija kwenye dini. Basi mpaka hapa ndio tamati ya shughuli yetu, lakini kabla ya kumaliza, tunaomba rasmi Sheikh Mohamed Said asimame pamoja, tunamsimamisha na mzee Ali, Ali mzee Ali, na yeye profesa na meza kuu yote ingesimama, halafu tunaanza kumtunukia yule aliokaa huku meza kuu bure. Na nyie msome mshikilie kukaa meza kuu mpate bure. Kwa hiyo naweza tukasimama Sheikh Mohamed Said. Zawadi ya kwanza akakabidhiwa Sheikh Ali, mzee Ali ambaye alikuwa Chairman wa Baraza la Wawakilishi. Kitabu mkabidhi rasmi ndio kinazindulliwa hicho.